Nywele zote bandia ni dhambi mbele ya Mungu. Tunapowasuka watoto wetu nywele bandia, tunawapeleka kuzimu bila kujua. Vichwa vyao tunavikabidhi kwa shetani, atavimiliki katika maisha yao. Wanakomaa hawana hofu ya Mungu ndani yao, sababu tayari wamebarikiwa na vile vinywele tulivyowawekea kichwani. Ndugu yangu, acha kuweka nywele bandia katika kichwa chako. Usiweke nywele bandia katika kichwa cha mtoto wako, ni dhambi mbele ya Mungu, ni vitu vya kishetani. Unaposukwa nywele bandia kwenye kichwa chako, iwe ni aina yoyote ya nywele bandia, kuanzia dread, kuanzia wigi, perike, meshe, plante, mambo hayo yote ni kinyume na Mungu, ni dhambi mbele ya Mungu. Haijalishi Mungu anakutumia kiasi gani, uwe ni nabii, uwe ni mke wa mchungaji, uwe ni mtumishi sehemu fulani, lakini jua unapoweka vitu hivyo umetenda dhambi mbele ya Mungu. Soma katika kitabu cha Petro wa kwanza sura yake ya 3 mstari wake wa 3. Soma pia katika Timotheo wa kwanza sura yake ya 2 mstari wa 9. Hayo mambo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Nywele zote bandia, haijalishi ni nini unaweka, iwe ni vigudi, iwe kuweka kukali nywele, iwe ni kubadilisha nywele ziwe za rangi fulani, iwe ni kuweka nywele ziwe za rangi sijui ziwe laini na nzuri, hayo mambo yote ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Kubadili nywele, kubadili jinsi ulivyotengenezwa ni dhambi mbele ya Mungu. Simama katika misingi iliyo sahihi.